Haijafanya kazi tutaita natural look mpya. Habari zenu, sijui kama nitaweka hii intro, lakini hii ndio look tulofanya leo. Tulikuwa tunataka kufanya, tumefuata Gigi Hadid's look. Nitawaonyesheni picha, lakini ndio tumefuata hiyo look. Niambieni nimefanyaje, mmependa hamjapenda, niambieni kwenye video. Nitawaonyesha jinsi ya kufanya hivi macho yenu yakae hivi kama fox. Okay? Haya, see you guys. Sijui kama itafanya kazi lakini tutajitahidi hivyo hivyo. Kama haijafanya kazi tutaita natural look. Ndio maana nafanya na uso. Maana ilikuwa ni nifanye macho tu lakini nikaona kama sijaweza je hiyo eyeliner ikakaa kama vile nini? Si tutafanya kama natural look. Nikiweza au nisipoweza mnaanza kujaribu na nyinyi, sawa? Tunaanza na eyebrows kwa sababu eyebrows unajua unataka kukaa kama fox, unataka kila kitu kipande kama juu. Kwa hiyo hii eyebrow mimi nataka niipeleke juu kidogo. Vizuri ingekuwa si lazima ni yani nitumie ile concealer kusafisha sana kwa sababu hii look ni very natural. Unataka kukaa kama yani hujafanya kazi nyingi, umekaa very natural natural. Lakini kwa sababu nyusi zangu zinakuja chini itabidi nisafishe, nataka zipande tu juu. Hii hapa hapa pawe chini kuliko hapa. Kwa hiyo iwe imeenda juu kidogo, hiyo inaenda hivi. Ushaelewa? Kwanza nitaanza kupaka hii inaitwa Benefit 24 Hour Brow Setter. Ita set brows zako, yani itazifanya zikae vizuri. Na iko kama gel gel eh. Kwa hiyo inafanya kama ziwe ngumu, lakini sio kama ngumu, lakini ndio inaziset zisiondoke. Kwa hiyo nitakuwa nazibrush tu eyebrows zangu juu na ziset na hii nini. Mnaweza kama hamna hii, mnaweza kuna kila aina kampuni nyingi, lakini kama hamna hii hata mnaweza kutumia sabuni. Watu wengi wanatumia tu sabuni na inafanya kazi vizuri sana. Wanachukua sabuni, wanayo kama ile sabuni ya kipande, wanachukua kama hii brush iliyokuwa ina spuli, alafu wanaitia maji kidogo, alafu wanaichukua, alafu wanapaka, wanaziweka brushes eyebrows zao zikae juu juu. Okay? Sasa tushafanya hivyo, tunafanya makeup ya uso. Tuanze makeup ya uso. Makeup ya uso nataka iwe inang'ara, niwe shiny, niwe hydrated, sawa? Kwa hiyo nitapaka hii ni nini? Aphrodite body highlighter, body and face highlighter kutoka kwa Hudabeauty. Nitapaka tu kidogo sehemu nataka zing'are, sawa? Nataka yani leo sio tutapaka mapowder mengi, yani leo ni natural look. Kwa hiyo sehemu nataka zing'are, hii nitaiweka chini ya foundation, lakini itakuwa inaonekana kwa mbali juu ya foundation. Nitakuwa tu nang'ara hizi sehemu hizi ninazopaka. Sasa rangi yake naona iko dark kidogo, usiogope, itaonekana tu kwa sababu naiweka chini ya foundation. Msijali. Sawa. Primer nitatumia primer ya hii kutoka Tarte Cosmetics, ni smoothing primer. Hii inaingia kwenye hizi pores. Pores ni kama zile matobotobo yale uliokuwa unayo kwenye uso wako. Sasa hapa juu yake tutapaka sasa foundation. Foundation ninayotumia leo ni hii hapa. Hii nimeijaribu juzi kwenye video iliyopita au video kama mbili zilizopita. Hii inaitwa Milani 2 in 1 Foundation plus Concealer. Nimeona kwenye ile video ilikuwa nang'ara sana, alafu nikatoa ung'aro wote kwa kutumia powder, lakini kwa leo hatutatumia powder nyingi. Kwa hiyo tutapaka hii pump moja tu, si sana. Okay, hatutapaka ma foundation mengi. Alafu unaona itacover pale kwenye ile highlight, usijali, unaona ina cover. Haya, unaona ninavyong'ara eh? Sijakaa matte, sijakaa mkavu, nimekaa vizuri. Haya, tutachukua concealer. This is the Radiant Creamy Concealer from NARS. Hii pia yani si matte, si kavu kavu. Kwa hiyo basically video ni nzuri sana kwa watu waliokuwa wana ngozi kavu. Lakini hata sisi wengine tuna ngozi oily, lakini tunataka pia kukaa hydrated, si ndio? Napaka concealer, mimi napenda concealer kuleta light. Sawa? Haya, tuta blend concealer. Yani leo mambo faster faster, hii ni natural easy look. Mungu akipenda. Tunaweza tukatoka hapa tushakaa kama kila ninavyosema natural, alafu sifanye natural. Lakini leo tunafuata hiyo picha, kwa hiyo msisahau. Msije nikasahau. Nikaanza kujivaa kama makeup hapa ya ajabu. Yes, tunang'ara. Sasa lazima lazima lazima. Kwa mimi hapa yani ni lazima nipake powder chini ya macho. Nisipopaka powder zitaingia kwenye zile crease, kwenye hizi mikunjo ya macho eh. Hii itakuwa inaganda, itaingia kwenye mikunjo ya macho na ngozi yangu ni nini sana? Nina mafuta sana. Yaani nisipopaka hapa powder haiwezekani. Kwa hiyo lazima tutapaka powder kidogo tu. Nitachukua hii powder foundation kutoka kwa Benefit Cosmetics. Nitapaka hapa chini ya macho ku set macho yangu. Na hapa. Basically na kila pahali. No, hapa tu tumemaliza.
Kwa leo tutatumia pencil kutengeneza hizo eyebrows, sawa? Hapa juu tutapeleka ndio juu. Hey, unaona nilikuwa nishaanza kupeleka chini. Udu. Sasa nataka kufuta na concealer kidogo. Kufuta ili ndio zipande juu. Kwa kama hapa nitafuta, hapa nitazikata. Umeona? Huku inakuja chini, huku imeishia huku eh. Mimi mwenyewe sijawahi kuzifanya nyusi zangu zikae hivi. Umeona? Nyusi zimepanda juu. Fanya na huku. Basically na kata. Hapa nilichotumia ni concealer, eh? Concealer kutoka NARS Cosmetics. Inaitwa Soft Matte Concealer, natumia shade Ginger. Rangi ya ginger. Sawa? Kwa nyusi zimeenda. Wow! Nataka kupaka bronzer hii. Hii ni bronzer kutoka kwa Huda Beauty. Inaitwa Contour and Bronzer Cream in the shade light. Mimi natumia shade light. Nataka kufanya yani very light contouring, yani sio kitu harsh. Kwa hiyo nitatumia brush kama hii hapa ilikuwa inafanya, sijui itafanya kazi lakini tujaribu. Iko very loose. Hai pack so much product. Kwa hiyo nitakuwa tu na blend very lightly juu. Alafu unaona ninapopeleka juu, kwa sababu kila kitu leo tunapeleka juu, tunataka kuvuta uso wetu juu. Kama mimi ninavyopendaga kuvuta, lakini leo nazidisha. Sawa? Kwa sababu uso wetu leo ndio hivyo, tunasema tuko very natural. Tutachukua bronzer hii, bronzer tutatumia kwenye uso wetu ndio tutatumia kwenye macho yetu. Hatupaki eyeshadow mengi. Kwa hiyo kama kawaida kila kitu kinatakiwa kuletwa juu. Kwa hiyo wako hiyo hiyo umetumia kwenye macho yako, inakuwa unaonekana more natural, hamna marangi rangi mengi ulioyapaka, na tunaileta ipande juu. Sawa. Sileti mbele sana, naweka kidogo tu hapa, lakini inapanda juu. Tutakaa leo kama fox au hatukai? Naonaje mwisho wa hii habari tutakaje? Hapa hamna sehemu ya kuchekana, hapa tunajifunza. Pengine tutakuwa tunaipenda hii technique. Ndio itakuwa technique yetu mpya. Kila siku kwenye makeup lazima ujifunze kitu kipya, utizame njia mpya, ujue ipi utaipenda, ipi itakufaa vizuri yani. Na watu wameipenda sana hii picha huyu mwanamke. Naona watu wengi wamejaribu, nikaona ah, sibi na mimi nijaribu jamani. Kila mtu anajaribu ile jicho. Tu. Sawa. Kwa hiyo macho yamepanda juu hivyo. Tayari nimeanza kukaa kama fox. Mimi nahisi kama nishaanza kukaa kama fox. Nyinyi mnaonaje? Tutaset hii bronzer na kutumia bronzer nyingine hii kutoka Fenty Beauty. Tumetumia ile cream lakini tutaiset na powder. Kwa hiyo nita set hapa kwenye macho, of course, kwenye uso. Hii itaongeza tu ule bronze. Nitaichukua hii alafu nita set pia kwenye macho. Kwa hiyo pale pale nilipochora hii mstari, nachukua bronzer yangu na set, na pia ukipaka hii unaongeza kama ile rangi. Nyinyi mliokuwa hamna macho, macho yenu hayana mafuta. Macho yangu yana mafuta. Ah, hata siwezi hata kuamini. Yaani hapa kwenye juu hapa kuna mafuta, yani siwezi kupaka cream nikasema ndo basi. Kwa mimi lazima ni set ile bronzer na powder bronzer. Hayo ndo macho sasa hivi. Sasa tunahitaji liner. Hiyo liner yenyewe sasa kama nitavyoonyesha kwenye picha inatakiwa kuwa kama Very natural, very brown. Sawa? Kwa sitatumia kama brown pencil. Tutajaribu kwenye hii Jackie Aina palette, tutajaribu hii brown hapa. Sawa, inaitwa Credit. Sasa ndo tutaanza kuchora ile liner. Sasa kwa sababu unataka kuleta jicho juu, unajua liner unaanza hapa kwenye macho yako eh? Liner unaanza hapa kwenye kona hii ya macho ndo unaleta liner juu. Sasa tunataka ile jicho kama liwe limepanda juu, kwa hiyo tutaanza juu kidogo ya ile sehemu ya nini? Ya ile sehemu ya jicho. Kwa hiyo napandisha hapa juu. Line imepanda hapo juu. Mnaona? Alafu naweza nifanya jicho pili. Kwa hiyo nimeanza kukaa kama fox. Naomba Mungu niwe nakaa kama fox. Kwa hiyo nitai blend tu hii rangi kidogo isiwe very harsh. Kama wewe mwenyewe unataka iwe harsh sawa, lakini mimi sitaki iwe very harsh. Kwa hiyo naiblend tu kidogo. Kwa hiyo tutaleta sasa, inatakiwa kwenda hivi yani eh. Kwa hiyo ije chini, lakini mimi nikileta eyeliner chini hivi sana huwa nakaa sijui vipi. Kwa hiyo tutafanya kidogo na brown liner, sawa? Hii ni brown liner. Hii inatoka Flormar pale Msasani. Nitashusha tu chini hapa kidogo. Sawa? Tutaweka liner nyeusi izidi kufanya sehemu hii hapa chini iwe darker. Okay, tunaanza kufika kwa inner corner, tuta highlight sawa na rangi yenye kung'ara basically. Nitachukua kwenye hii palette ya Anastasia, nitachukua just highlight, no, nita highlight kwa juu. Nadhani kwa sasa tumemaliza na macho, sawa? Tufanye tu uso wetu, tupake blush. Tutapaka hii blush kutoka kwa nini? Maccosmetics. Hii ni very neutral, haina marangi mengi. Kwa hiyo nitaipandisha juu. Unajua kila kitu leo tunapandisha juu, hatuweki hapa, tunapandisha kila kitu juu kama tulivyofanya macho, tunafanya na blush. Kitu juu, highlight iko wapi? Kuna highlight hapa. Hii hapa highlight. Tutapaka hii highlight kutoka kwa Maybelline Cosmetics. Maybelline Cosmetics Master Chrome Highlight. Naipenda sana hii highlight jamani. Nzuri sana, alafu ni bei nafuu. Kwa tutapeleka tu tena juu, kila kitu tunapeleka juu kama macho. Huku ndo kupande juu, sawa? Kwa mascara nitakuwa naipandisha tu kwa sana huku juu. Kama hautaki kuvaa kope sio lazima, lakini mimi leo nitavaa. Sasa kama hutaki kuvaa kope, mimi nataka, lakini nitavaa. Kwenye picha yake anaonekana kama amevaa zile kope moja moja tu kujaza jaza, lakini mimi nitachukua hizi kope kutoka kwa Hudabeauty, ziko zinaitwa Harmony Lashes, ziko individual, sio individual lakini ziko kama in pieces. Kwa hiyo nitachukua just a few pieces just ku length huku juu, sawa, ili izidi kuonekana imepanda juu. I think nimemaliza. Niambieni mnaonaje? Sasa kumalizia, tutaset uso wetu na hii All Nighter spray. Tumemaliza. Mna Unaonaje, nimefanyaje? Iko vizuri, iko vibaya? Tujaribu yani tu tunafanya hii look, tu tunafanya eyeliner yetu inaenda hivi kama fox. Fox ni nini kwa Kiswahili? Nitaandika chini. Nita Google, nitaandika chini fox ni nini kwa Kiswahili. Namsure lakini yote mnajua. Yule mbwa mwitu. Wale mbwa wakali wale fox. Nitaandika chini, nitaweka picha yake kama vipi. Kwa hiyo ndo haya macho yameisha. Niambieni chini mmependa hii look au mnaona haifai au nimeweza au sijaweza, niambieni. Pengine sijaweza. Paratata. Kama nimeweza niambieni, sawa? Haya. I love you guys so much. Msisahau kusubscribe video, afu bonyezeni ile bell, muandike all ili muwe notified kila ninapopost video. Sawa? Nawapenda sana. Karibuni sana kwenye channel yangu. Nafurahi sana kuwaona hapa. Alafu kwaherini.